Pesa, mambo vipi mzee?
Naam, poa poa poa, marahaba.
Shikamoo. Na mzee wangu, jana tumeshuhudia Simba Sports Club ikiondoka na ushindi, ingawaje goli lake lenyewe ni moja tu, ushindi mwembamba michuano ya klabu bingwa Afrika.
Mchezo wa mimi nimeuangalia nikiwa kama shabiki au mpenzi wa timu ya Simba. Mchezo wa Simba jana ulikuwa mzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo yalikosekana. Mpaka walipokuja kufanya mabadiliko ndio kidogo timu ikawa imeenda vizuri, lakini kama yangekosa yale mabadiliko, wale jamaa wangerudisha na penginepo hata kuongeza wangeongeza.
Ndio, ndio. Kwa hiyo tuseme kuingia kwa kina Mzamiru Yassin kumeleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba.
Kumeleta mabadiliko sana makubwa sana, na kama kocha angekuwa yuko tayari tangu mwanzo kupanga ile timu, wale wangekufa hata goli mbili, tuache tatu, hata mbili wale tungewafunga.
Ndio. Kwa namna kikosi kilivyocheza, unadhani kwa Mkapa, wakija kwa Mkapa matokeo yanaweza kuwa mazuri zaidi ya ushindi wa goli moja?
Hilo mimi nakubali kwa sababu kwanza tutakuwa tuko nyumbani, la pili kocha naye atakuwa kashajifundisha wapi alipoharibu.
Umesikia lakini tetesi za kocha kwamba huenda akaondoka. Wewe hizi umezipokea na pengine kama umezisikia unaonaje, aondoke au abaki?
Mimi bwana, kiushauri wangu nimeyasikia, lakini mimi sipendi kocha aondoke. Kocha asiondoke, kocha aendelee kubaki ili tugange yajayo.
Ndio.
Ndio
Wewe unadhani kwa kikosi kilivyo na mlivyoanza mnaweza mkafika pengine fainali kama msimu uliopita au hata robo fainali, nusu fainali kwa kikosi hiki cha Simba kwa namna ulivyokiona?
kikosi cha Simba mimi ninachokiona sio kibaya, kikosi cha Simba kizuri, ila kinacholeta tatizo hapo ni benchi la ufundi tu ndio linaloleta tatizo, lakini kwa kikosi kiko vizuri, kiko sawa.
Ndio. Ndio. Vipi, unaamini Yanga Africa wanatia maneno maneno ili muondoe kocha wenu pengine?
Yanga kwanza ndio wao wanatufanyia sisi figisu figisu, wanatutoa, yani wanatupoteza akili katika, au wanatupoteza system yetu sisi ya mpira wetu kuwa mzuri kutokana na wao Yanga. Wameanza kutupotezea tangu hapo mwanzo, wametupotezea kila baada ya mwaka wanachukua mchezaji mmoja wanaenda kutoa siri za kambi. Kila mwaka wameanza kwa Mkude kaenda katoa siri za kambi, wamekuja kwa Chama kaenda katoa siri za kambi, wamekuja kwa Mohamed Hussein ambapo yeye ndio mvaa usinga. Ina maana kwamba timu nzima mambo yote anayajua, kwa nini asitoe siri za Simba?
Ndio. Zaka.
Kwa hiyo katoa siri za kambi. Kwa hiyo sisi pale itabidi tujitahidi sana, benchi la ufundi likae sawa na hawa watu. Yanga ndio figisu figisu kwetu sisi.
Ndio. Sasa lakini huwezi kuzuia mtu kwenda kula. Inawezekana wale wanaenda Yanga kwa sababu wanaona kule kuna maslahi. Simba wameshindwa labda.
Sio Simba kama imeshindwa na maslahi kama unavyosema, lazima mtu ufuate chenga, kwa mkono wenye chenga ndio watu wanaofuata. Kwa hiyo kule wale wa vijana na wao wanajua. Kwa mfano kama Mohamed Hussein amecheza Simba miaka 10, kama miaka 10 kacheza Simba, unafikiri hapo Yanga ataenda kucheza miaka mingapi?
Ndio.
Lakini tayari wameshatuharibia, tayari wameshatuharibia.
Pengine sasa umeona watani zenu Young Africans wameondoka na ushindi mnono, ushindi mkubwa. Ushindi wa magoli kama sijakosea ni 3 kwenye mchezo wao uliopita uajuzi wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Pengine unadhani Young Africans wanawazidi kitu gani Simba?
Kwa mpira wa Simba na Yanga hakuna hata mtu wako 50-50, huyu 50 huyu 50. Na katika hizi timu zinazopangwa kuna timu nyingine japokuwa kwao wanashinda wanafanya nini, lakini ni vibonde. Hata mimi nikikutana na kibonde nitampasua vile vile, lakini sio kusema sijui nini. Kama timu yangu benchi liko safi, wachezaji wangu wako safi, kocha yuko safi, lakini benchi la ufundi ndilo linaloharibu.
Ndio.
Na kama linakuwa safi, hata mimi nikimkuta kibonde nitampasua zaidi ya hizo tatu.
Kwa hiyo unaniambia alikutana na Yanga alikuwa kibonde.
Kwani uko kwao yule mtu wangapi au yuko sehemu gani katika ligi ya kwao?
Wanasema sijui kwa amemaliza sijui watano huko.
Haya, kama kamaliza watano, yule wa mwanzo aliocheza naye sijui nani yule alikuwa mtu wa 8. Sasa hiyo ndio timu ya kucheza na Yanga hii?
Kwa hiyo ulitaka Yanga acheze na nani sasa?
Apate timu ile yenye uzoefu kubwa, sio hivi timu hivi vya chandimu wanaochezea mpira chandimu hivi vya ndondo.
Kubwa. Unaonekana wewe uipende, uitakii Yanga mema.
Mimi naitakia Yanga mema kwa sababu katika nchi yetu sisi Yanga na Simba ndio wenye ligi yetu. Mimi sina raha ya ushindi bila kumfunga Yanga, na Yanga hana raha ya ushindi bila kunifunga mimi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nina hasira na na uchungu na nina ugwadu. Yanga kanifunga mara 6 na goli lingine lile pale ingekuwa VVR sijui mnasema hii hapa, lile sio goli.
VAR.
Lile sio goli, ila lile la kudhulumishi tu. Sasa mimi nitafanyaje? Mpira umeingia kwenye nyavu. Na ndio maana huwa hatutaki marefali wa nchi.
Una nani?
Tulikubaliana marefa atoke nje katika dabi. Pale mbona tumechezeshewa wale wale kina kali nani sijui nani. Hawa wale marefa gani?
Arajiga.
Arajiga pale mwenyewe hakuona.
Lakini wanasema sasa kama mlikubaliana kwa nini mliingiza timu sasa?
Mimi lazima niingize timu. Nilikataa kuingiza timu pale si mpaka serikali ikaingilia kati. Je, ningekosa tena kuingiza timu jana? Si ningefungiwa kabisa hata Msimbazi pale nani klabu yangu ingevunjwa.
Wanasema nyie ndio wenye nchi.
Wao ndio wananchi. Sisi wale chama, sisi serikali. Sasa serikali na chama nani mwenye nchi? Chama ndio chenye nchi, sio serikali.
Ndio chenye nchi. Ndio.
Serikali inaamrishwa na chama.
Ndio.
Sasa ndio wale chama kile. Si unaona hata bendera yao kijani, njano. CCM ina rangi ngapi? Kijani, njano. Kwa hiyo kile chama ndio chenye serikali.
Sasa mzee, kwa namna wewe unavyoona sasa huu uteja wa kuwa mnafungwa kwa hivi siku za karibuni utaisha kweli?
Kwisha utakwisha. Mbona mimi nimemfunga mara 4 miaka 4 nachukua kapu pale. Mbona naye kaenda kajiuliza kakaa sawa, ananibonda mimi. Na mimi nitajiuliza nitakaa sawa, nitambonda yeye tu.
Kwa hiyo kocha Fadlu naye vipi? Tumwache aondoke au abaki?
Wakimuondoa Fadlu mimi nitakuwa sijalizika na maamuzi hayo. Fadlu anataka aache. Yaani wakimuondoa tu ndio tundu limeshakuwa pana. Yanga sisi atatuponda kila mwaka.
Kila siku mtakuwa mnajenga kikosi.
Kila siku sisi tutakuwa tunajenga kikosi. Fadlu abaki pale pale. Wakubaliana naye abaki pale pale, kwa sababu hata yule Fadlu Yanga naye anatia mkono wake pale, aondoke Fadlu tufarakane ili yeye afanye mambo yake.
Ndio. Umemwona Azizi Andambwile yuko kapiga chuma na nyie mbele yenu pia mbele ya Simba naye akapiga chuma.
Azizi Andambwile yule kwetu sisi ni kijana mdogo tu.
Ndio.
Kama game tu limemwangukia. Kwani hata mtu unaweza unapita barabarani Mmasai katoka mnadani kaliangusha pochi ukaokota. Ndio kama alivyofanya yule. Lakini sio Azizi Andambwile sio mchezaji wa kumwogopa Simba.
Ndio.
Yule bwana mdogo tu.
Kwa mumofiwa la nini?
Hatumhofiwa na nini? Kwanza sisi sasa hivi beki zetu ziko za kuaminika.
Ndio.
Beki za Simba sasa hivi ziko. Sisi tunakogombana kule kule kwenye forward tu ndio tunakogombana nako, ndio kwenye shida.
Ndio kwenye shida.
Lakini kwenye beki zile pale 100% ziko vizuri.
Ndio.
Kama ingekuwa beki mbovu Yanga juzi sangetufunga magoli hata 10. Sasa kwa nini alishindwa mpaka katukatia goli moja la unazo? Ingekuwa VAR pale ingekuwa lile sio goli.
Ndio. Lakini vipi Pacome? Pacome naye inaonekana anatisha.
Hamna kutisha, bado hajampata mkabaji tu yule. Akimpata mkabaji yule anatulia mwenyewe.
Mmemshindwa lakini.
Wapi, hamna kitu. Kama tulimshinda mbona alishindwa kutufunga? Au hata kama kapiga goli moja, kwa nini asipige goli la pili?
Sikapiga goli lake moja juzi.
Hamna kitu chochote mle, wala msiogope wala msitishike. Ile goli la utata wewe unasema goli lile. Lile sio goli.
Kwa Pacome mtoto mdogo tu.
Yule kwetu sie mdogo tu.
Pacome anatisha.
Nakwambia kwa Simba yule pale atishi, wamepita wangapi pale?
Ndio.
Hiyo Yanga yenyewe nao walikuwa wanafungwa. Sembuse yeye.
Ndio. Na lakini vipi ubingwa unauona safari hii ubingwa upo?
Ubingwa mwaka huu upo, lakini wa kutoa meno yeye Yanga na hata Simba vile vile atoe meno. Sio ubingwa kama ule kuokoa.
Sio kelele mama.
Wapi mwaka huu haipo hiyo. Wala sijiamini kiasi kikubwa. Ubingwa shughuli ligi mwaka huu kali. Ligi mwaka huu ngumu.
Ndio. Maana kule Azam kuna Ibenge kule. Huku Singida tunajua kuna nani yule wa Yanga, kocha wa Yanga alokutoka Gamondi. Hapa tunaona kwenu nyie kuna kocha wa maana. Inawezekana msimu huu ligi ikawa si mchezo.
Msimu huu ligi chuma cha reli. Lazima mtu ugangamale ndio kibebe. Lakini sio kama mwaka mtu unatangaza ushindi kabla mechi 10 ziko mbele wewe bingwa. Mwaka huu hapo siamini, hamna hiyo.
Hamna hiyo.
Hayo hamna hiyo.
Simba anaweza akachukua ubingwa mwaka huu.
Naweza nikachukua. Kwani kufungwa na Yanga ndio kukosa ubingwa?
Kweli kabisa.
Kufungwa na Yanga sio kukosa ubingwa. Naweza nikashinda mechi zote au na yeye akawa nyuma na mimi nikawa mbele vile vile.
Mlikuwa Mnaitegemea Tabora. Tabora ilimfungaga Yanga. Tabora sasa hivi imenunuliwa na TRA.
Ipo timu tu itatokea itamfunga Yanga katika ligi hii. Kaeni macho, tulieni, wekeni masikio. Sisi masikio yetu tumeyaweka kusikiliza hizo mechi 200 na ngapi sijui hizo, tuone Yanga kama hajatobolewa. Lazima atamtoboa tu naye.
Kwa hiyo safari hii uhakika, lakini Ushindi uhakika.
Sasa hivi uhakika. Na wala sidanganye katika mechi zitakazokuja katika ligi, asione ile kombe la nini sijui limekuwepo hivyo, lakini mechi za ligi akae ajiandae.
Ndio.
Kama yeye alinyoa mimi na yeye vile vile atie maji kichwa chake nitakinyoa.
Acha masiara bwana.
Nakwambia mimi.
Lakini wazee wako wenzako, wazee wale wako vizuri, wale wazee wa Yanga.
Wazee wa Yanga atakuwa vizuri, na mimi kila siku ninavyopigwa lazima na mimi niingie sehemu nzuri. Ila ninacho
wamejipanga kina mzee.
Kina mzee Mpili. Basi na sisi kwetu watatokea walikuwa kina Mangala Tabu pale na tulikuwa tunawafunga. Sasa sehemu sio huyo Mpili huyo wa jana tu.
Bana, shukrani mzee.
Haya, asante.